Tobi aliniambia kuwa unanipenda. Tangu lini?
Niliamini wewe ni kijana mwenye roho nzuri sana. Japokuwa sio roho nzuri kivile.
Kwa sasa hivi nahitaji kwenda chuo kusomea upelelezi.
Ah, jamaa. Hongera jamaa, pia utakuwa umepiga hatua jamaa. Yaani kutoka kwa jambazi hadi kwa askari jamaa.
Ah, mimi sikuwa jambazi bwana.
Lakini mimi kuwepo hapa sio kwamba mmemaliza mzizi wa uovu.
Jambo afande.
Jambo afande Banzo.
Naam, karibu.
Jambo lako nimeliseti, limekaa sehemu nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri ndani ya wiki moja utakuwepo mahali hapa.
Sawa.
Usimwambie mtu yoyote, hao wasifahamu ndugu zako.
Nashukuru. Unajua wewe ni afande wa tofauti sana. Tofauti na watu wengine wana midomo midomo mingi, alafu sijui niseme nini, ila nakushukuru sana.
Basi hakikisha unazingatia nilichokuambia.
Ninafurahi sana wewe kuwepo hapa.
Boni mume wangu, mbona umeingia kwa kuchelewa?
Da, safari ilikuwa ngumu sana. Isitoshe gari nilikuwa nimepanda ilikuwa na matatizo kidogo. Nadhani pia unajua safari ya kutoka Dar mpaka hapa.
Aisee, pole sana. Basi
Ah, hapana hapana. Mimi siwezi kulala hapa.
kwa nini?
Ujue huko tulikokuwa tumefundishwa hatutakiwi kuwa jirani na watu tunaowapenda. Kwa sababu kazi tunazofanya kila siku tunazidi kuongeza maadui wapya. Na wewe na mtoto wangu ndio watu pekee mliobaki kwenye maisha yangu. Hivyo sipendi muingie kwenye matatizo kwa sababu yangu. Lakini pia mimi na wewe tutawasiliana tu kwenye simu pale panapobidi. Najua itakupa wakati mgumu, lakini itabidi nifanye hivyo kwa sababu za kikazi. Na sihitaji mtu yeyote ajue mimi ninapokaa.
Jamani, basi ungeenda angalau kuoga.
Hapana, hapana. Mimi acha niende. Mwanangu, baba yako niko hapa. Utanisamehe sana kwa sababu nitakuwa mbali na wewe kwa muda usiojulikana. Lakini naamini mama yako atakutunza vyema. Nakupenda sana. Basi mimi niende sasa.
Boni, sana nitanichungulia.
Wewe. Usiku mwema mama.
Kudondoka. Sisi tunawapa burudani sio utani, nyie mnatupa thamani, wengine mashabiki wapya, wengine toka zamani. Jamani, huu ni upendo kiasi gani? Jamaa, sisi tunaifanya kwa malengo, sanaa ipo kifuani kama nembo imekaa. Upendo wa mtaa unafanya tunakomaa. Sisi mashujaa kutoka Mbeya sio da. Sisi watafuta riziki ili mambo ya tiki tusapoti, tukikupa linki weka komenti yako, lichopenda ni kipi? We ni familia yetu, maana ni zaidi ya shabiki.
Sisi tunaunguruma, sisi tunavuma, tupo mbele kwa spidi ya duma, hatupo nyuma, wenetu wanatusukuma, hatutie huruma, sisi watumwa wa kujituma. Msisite kutupa sifa, wala tulewi nazo na hazitujazi bichwa. Mkiturekebisha mnatuongezea maarifa, mnatutengenezea njia safi ya kupita. Sisi sio bora sana, ila tumeboreka kidogo tunachofanya, ila tumewateka. Sisi tunacheka, sisi tunajidai, yani kupitia sisi wanetu wanafurahi. Tumetumwa kufanya kazi, tuna baraka zote za Mungu na za wazazi. Sisi kwenye mataa, sisi mpaka Uswazi, sisi ukitukataa hatuwazi, iko wazi. Sisi ni wasanii, tunadili na jamii kufanya mambo sahihi namna hii. Mungu tubariki sisi na kila rika, tujawahi kuomba lifti ila tutafika. Ah, inakuwaje bro?
Fresh naje?
Kama nakufananisha hivi,
Mbona sikukumbuki?
mimi nakukumbuka bro. Siku moja tulikuwa wote kwenye bajaji, ukashuka na buku lenye namba ya simu, kuna rafiki yangu akakufuatilia. Ni sawa.
Ah, nimekupata. Hivi rafiki yako yuko wapi saizi?
Maisha yana change bro. Jamaa alikuwa jambazi, akaenda kusomea uaskari, sasa hizi sijui yupo kambi gani. Ila si mlikuwa kundi moja nyie. Aliwahi nipa stori zako pia.
Ndiyo, tulikuwa kundi moja, lakini jamaa yako hakuwa jambazi.
Ah, achana na hayo sasa bro. Mdogo wako nina shida hapa.
Shida gani?
Kuna simu hivi nasukuma.
Lakini sina shida na simu.
Hata kuiangalia bro, cheki kwanza bro, biashara.
Kiasi gani?
Kilo 2 hapo bro unakuwa umetisha yani kwa wewe.
Si bora nikanunue dukani tu.
Fanya kilo 1.5 basi. Au kilo 1 kabisa tumalize. Itakuwa unyama hapo. Bro, haina haja ya kuwaza, ni Samsung A7 Edge hiyo bro. Kasi ya 4G, screen mpya kabisa unaona.
Unajua sipendi kununua simu kwa watu, kwa sababu najua madhara yake. Ni ya kwako kweli?
Ya kwangu bro, au nikuchekie risiti?
Acha acha, kwa sababu umesema ni ya kwako, hakuna shaka. Pesa ipo kwenye simu, naweza nikakurushia?
Yeah, fresh. Tunatembea mdogo mdogo na nirushie.
Basi twende tukurushie.
Haina noma.
Maisha yanabadilika, unayemzani sie, ona umebadilika, wendo tunamili ndiye. Maisha yanabadilika, unayemzani sie, ona umebadilika, wendo tunamili ndiye. Why, sisi?
Kumbe nina ugeni. Karibu.
Vipi director? Unaliweza hili?
Nani kakwambia mimi ni director?
Ah, wewe mtu mkubwa bwana. Kwa nini sijue kama ni director?
Nilishaachaga hizo mambo.
Kwa nini?
Kwa sababu wasanii wengi nawaamini wananiangusha.
Basi unaweza ukanitumia mimi. Naamini sitokuangusha.
Unaweza kuigiza?
Tuachane na hizo habari. Kuna jamaa yangu namtafuta, nimejaribu kuulizia baadhi ya watu lakini wananipa majibu ambayo hayaniridhishi. Na mara ya mwisho ndio ulikuwa ukifanya naye kazi. Sasa nilikuwa nahitaji kujua naweza nikampata wapi?
Jamaa yako anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa Nala.
Oh, Nala. Nala aliacha kuigiza, sasa hivi yupo anafanya shughuli zake nyingine.
Shughuli gani? Maana nimeenda dukani kwake nimekuta amefunga pia.
Shughuli za hatari.
Unamaanisha nini?
Siwezi kukuambia, ila kwa sababu wewe ni rafiki yake, mtafute umsaidie, maana anakuelekea anapotea.
Nampataje?
Anashinda Igolima pub. Tuendelee.
Kwa wakati mwingine.
Karibu, sijajua hata jina lako.
Unashtuka nini? Una makosa? Maana watu wenye makosa ndio huwa wanashtuka.
Na unanifuatilia
Kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako.
kitu gani?
Ni kuhusu Nala.
Nala? Simfahamu mimi Nala.
Unafikiri nimesahau? Unakumbuka ile siku Nala alipokuwa akichana akashindwa kuendelea baada ya kukuona wewe? Na wewe ndo sababu mpaka Nala akawa mwigizaji. Vipi? Bado utaendelea kunidanganya?
Unayemwongelea wewe ni Mzalendo. Kwa sasa haitwi Nala. Tena ukitaka kumtafuta kwa ile jina la Nala, utapata shida sana kumpata. Anaitwa Mzalendo.
Anapatikana wapi?
Unataka kufahamu nini?
Nahitaji kujua sehemu anayopatikana.
Sawa. Anashinda Igodima Pub. Unataka nini?
Anafanya shughuli gani kwa sasa?
Si mtafute umuulize mwenyewe.
Sisi tunaunguruma, sisi tunavuma, tupo mbele kwa spidi ya duma, hatupo nyuma, wenetu wanatusukuma, hatutii huruma, sisi watumwa wa kujituma. Msisite kutupa sifa, wala tulewi nazo na hazitujazi bichwa. Mkiturekebisha mnatuongezea maarifa, mnatutengenezea njia safi ya kupita. Sisi sio bora sana, ila tumeboreka kidogo tunachofanya, ila tumewateka. Sisi tunacheka, sisi tunajidai, yani kupitia sisi wanetu wanafurahi. Tumetumwa kufanya kazi, tuna baraka zote za Mungu na za wazazi. Sisi kwenye mataa, sisi mpaka Uswazi, sisi ukitukataa hatuwazi, iko wazi. Sisi ni wasanii, tunadili na jamii kufanya mambo sahihi namna hii. Mungu tubariki sisi na kila rika, tujawahi kuomba lifti, ila tutafika.
Jamaa. Naona umerudi jamaa. Umerudi lini? Naona umenenepa nini?
Umeanza mambo yako.
Unaishi wapi siku hizi?
Siwezi kuambia sehemu ninayoishi kutokana na kazi ninayoifanya.
Ah, kazi. Ushakuwa askari kabisa sasa.
Ya, nishakula viapo. Si unajua kazi za watu hizi.
Ah.
Vipi wewe unaishi wapi sasa?
Sasa wewe hujaniambia unaishi wapi, mimi nitakwambia. Mimi mwenyewe nina kiapo changu vile vile.
Oh. Naona saizi umeacha kuigiza. Nimepita dukani kwako nimekuta umefunga. Alafu unacheza kamari. Unajua lakini kwamba hichi mnachokifanya hapa ni uhalifu.
Kwa hiyo ushakuwa askari sasa unaanza kuniletea sheria sheria zako, au sio? Unasahau tulipotoka. Wataka kunikamata? Kamate basi. Eh, halo. Dildani. Umetisha. Nakuja sasa hivi, nakuja. Oa, niekee cha tatu hapo nageuka.
Poa.
Nala. Nala. Hivi huyu ni Nala kweli?
Oa, njoo ukate.
Hey, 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 yeah.
Nasikia Boni karudi hivi.
Ah, yule hawezi akarudi saizi, ana miaka mingi sana kubaki kule.
Hivi alisa anaenda kupiga mishe gani?
Ah, alisema anaenda kusomea masuala ya upelelezi pelelezi hayo.
Upelelezi?
Eh.
Mshikaji wangu yule. Sio huyu. Sio huyu. Yule pale.
Nini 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 nini?
Wewe tulia.
Yenyewe afande.
Ndio hii.
Yenyewe nini?
Unatuhumiwa kwa kuiba hii simu baada ya kuua na umechukua milioni 7. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi. Kamata twende.
Oe, mimi sihusiki, sihusiki mimi.
Twende. Pita huko.
Sio mimi.
Tunajua mlitumisi sisi na sisi tuliwamisi, kuwatenga sio rahisi, haijalishi tumepitia changamoto zipi, tumewaletea kitu bora na mnachostahili. Asanteni kusubiri bila kuchoka, na mnao share kila episode inayotoka, mnatupa nguvu, tuna sababu ya kuchoka.
Kuna blackmail system inaendelea katika mitaa yetu. Sijapenda. Na anayehusika ni rafiki yako uliokuwa unauza naye mitumba.
Afu nimeonana na ule jamaa yako yule, mlikuwa mnashinda shinda wote mnauzauza mitumba yule.
Boni.
Ehe, huyo huyo.
Nilikuwa najiuliza nani kanichoma.
Kama ndege wako ndo unamwambia anakuwa makini basi.
Ile ni system banga.
System vipi mani?
After target ya ukua wewe umekuja umeharibu mchongo.
Riziki ili mambo ya tiki tu support, tukikupa linki weka komenti yako, lichopenda ni kipi? We ni familia yetu, maana ni zaidi ya shabiki. Sisi tunaunguruma, sisi tunavuma, tupo mbele kwa spidi ya duma, hatupo nyuma, wenetu wanatusukuma, hatutie huruma, sisi watumwa wa kujituma. Msisite kutupa sifa, wala tulewi nazo na hazitujazi bichwa. Mkiturekebisha mnatuongezea maarifa, mnatutengenezea njia safi ya kupita. Sisi sio bora sana, ila tumeboreka kidogo tunachofanya, ila tumewateka. Sisi tunacheka, sisi tunajidai, yani kupitia sisi wanetu wanafurahi. Tumetumwa kufanya kazi, tuna baraka zote za Mungu na za wazazi. Sisi kwenye mataa, sisi mpaka Uswazi, sisi ukitukataa hatuwazi, iko wazi.
Sisi ni wasanii, tunadili na jamii kufanya mambo sahihi namna hii. Mungu tubariki sisi na kila rika, tujawahi kuomba lifti ila tutafika.